Si binadamu peke yake, si watu peke yao, bali ametumwa kwa binadamu na majini. Kwa hiyo hii ndio dini ya Kiislamu. Sasa Shekhe amefafanua hapa Uislamu lugha, kwamba ni dini ambayo Allah amemtuma mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwaongoza watu, na sisi tumeongeza na majini. Nini maana ya Uislamu? Hapa ameuliza mal Islam, Uislamu ni kitu gani? Lakini nini maana ya Uislamu sasa? Maana yake nini? Uislamu al-istislam. Uislamu ni kujisalimisha kwa Mola. Ndio Uislamu. Ni kujisalimisha wewe kiumbe kwa Mola wako. Tunajua maana ya kujisalimisha? Au hatujui? Maana ya kujisalimisha Kiswahili ni nini? Sheikh Suleiman?
Kuachana na mabovu na kutenda mema.
Kujisalimisha maana yake nini?
Kujitoa muhanga. Kujitoa muhanga.
Anasema kujitoa muhanga. Ni kweli? Kujisalimisha Kiswahili, Maalim Simba, kujiepusha, kujisalimisha. Naam, shehe wangu. Kujikamilisha, kujikabidhisha. Kujikabidhisha. Istislam ni kusalimu amri, yani kama polisi amekwambia jisalimishe, maanake usifanye kitu isipokuwa kile atakachokuamuru yeye. Si tunaelewana? Manake unakuwa chini ya amri yake, ndio kujisalimisha. Si tumeelewana? Sasa na Uislamu ni kujisalimisha kwa nani? Yani Mwenyezi Mungu, mimi fulani nimejisalimisha kwako kila jambo langu, yani sifanyi isipokuwa ulilolielekeza. Kama vile polisi akikwambia jisalimishe, kipolisi unanyanyua mikono juu, akikwambia kaa chini unakaa, lala unalala, garagara unagara. Huku ndo kunaitwa kujisalimisha. Sisi tunaelewana? Ni maana hiyo hiyo kwamba unajisalimisha kwa Mola wako. Atakalo kuambia ndio utakalolifanya, atakalo kukataza uko tayari kufanya nini? Kuliacha. Sisi tunaelewana? Hadha huwa maana alislam. Na kwa maana ya Uislamu vile vile al-a'malu dhahira, matendo ya wazi. Uislamu matendo yake yani kuswali, kufunga, kutoa zaka, kwenda haji na mambo kama haya. Haya yanaitwa al-Islam. Haya ni mambo dhahiri, yako wazi, yako nje, kila mmoja anayaona. Sasa Uislamu, baada ya kujua Uislamu una nguzo, Shekhe anauliza kam arkanul Islam, zipo ngapi nguzo za Uislamu jamani ni ngapi? Tano. Mwingine ukiuliza anasema inategemea na ukubwa wa sasa huu jahilu murakabu huyu. Anasema nguzo inategemea na ukubwa wa msikiti. Sasa ujinga uliopindukia mipaka. Uislamu umejengwa na nguzo tano.
Kajibu mwenyewe, arkanul islami khamsatun, nguzo za Uislamu ni ngapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam amepiga mfano wa Uislamu kama jengo. Sawa? Jengo hilo limesimama na nguzo tano. Humu ndani kuna nguzo sita za huu msikiti, ambao huu msikiti umebebwa na hizo nguzo sita, huku tatu na huku tatu. Tukizikata hizi nguzo hizi tukaziondosha, ili jengo lote linafanya nini? Linaporomoka. Kwa hiyo ili jengo hilo libaki hivyo salama, nguzo zinatakiwa zibaki hivyo hivyo imara, zimesimama. Nguzo zibaki imara, zimesimama. Sasa ukivunja hizo, umevunja dini. Sasa hiki kitabu shekhe aliyoandika hapa hakuweka aya wala hakuweka hadithi. Na kuna baadhi ya watu wanapoona kwamba kitabu hakina aya wala hakina hadithi, wanasema hiki sio kitabu, ni gazeti. Hadha qillatul fahm, huu ni uchache wa kufahamu, kwa sababu hii inaitwa fiqhi. Fiqhi maana yake nini? Fiqhi maana yake kufahamu, ndio maana ya fiqhi. Yaani shekhe anachoelezea humu ni kile alichokifahamu kutoka katika aya au hadithi, ndio anachokieleza hapa. Kwa hiyo yeye haleti aya wala hadithi, lakini maelezo yake yatakuonyesha kwamba anazungumza aya au hadithi. Tumeelewana jamani? Sasa anasema arkanul islami khamsatun, Uislamu umejengwa na nguzo tano. Kwanza anasema al-awwalu shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Sawa? Sawa. Sasa maneno haya ambayo anayasema shekhe hapa, la kwanza kategemea nini? Kategemea hadithi nyingi sana ambazo zimepokewa. Moja, hadithi ya Abdullah ibn Umar. Abdullah ibn Umar anasema qala Rasulullah, sami'tu Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqul buniya al-islami ala khams, Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano. Sasa shekhe hakuleta hapa hadithi, lakini maneno haya yanaenda sawa na hadithi, hayaendi? Yanaenda sawa na hadithi. Sasa watu wanaoanza hawaanzi kupewa nondo, si tunaelewana? Watu wanaoanza, unaanza kupewa zile nyaya nyepesi kwanza, ujue namna ya kukunja. Bwana, ukiambiwa kunja hivi unakunja, kunja umbo hili unakunja. Sasa we siku ya kwanza tu unaanza kupewa nondo ile ngumu, utaikunja kweli? Utaweza? Huwezi. Sasa mashehe wameandika haya ili kuwarahisishia wanaoanza, si tumeelewana? Kwa hiyo hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu anasema nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema buniya alislamu ala khams, shahadatu an la ilaha, ndio nguzo ya kwanza. Nguzo hii ya shahada ndio inayomuingiza mtu kwenye nini? Kwenye Uislamu. Shahada. Na shahada zote mbili. Atakayetamka shahada moja hajaingia kwenye Uislamu. Yaani mtu akisema tu ashhadu an la ilaha illa Allah, bado an-nutq bishahadataini. Ukisema moja bado. Ukisema ashhadu an la ilaha illa Allah ukakaa kimya, hujaingia. Wala ukisema ashhadu anna Muhammada rasulullah peke yake Hujaingia mpaka useme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah.